Ili kujua nini ambacho Chama cha Mapinduzi kinataka kuihabarisha Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu kwamba jana Ijumaa tarehe 11 mwezi wa Machi mwaka 2022, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ilikutana jijini Dodoma pale Ikulu Chamwino chini ya mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo pamoja na mambo mengine Kamati Kuu ilipokea taarifa kutoka idara na vitengo vya Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni utaratibu wa kawaida katika shughuli za uendeshaji wa chama chetu, na hatimaye kutoa maelekezo kadhaa wa kadhaa ambayo yanakwenda kutekelezwa na safu ya utendaji, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kujiimarisha ndani ya chama. Pamoja na mambo mengine ambayo Kamati Kuu katika kikao chake cha jana kimejadili na kuona ni vyema kutoa taarifa kwa wanachama, wapenzi, wakereketwa na Watanzania kwa ujumla ili kufahamu maamuzi na baadhi ya miongozo ambayo imetoka. Leo hii niko mbele yenu kuwaletea kile ambacho kimejiri kwa namna moja ama nyingine ili kuwajuza kama ambavyo nimesema Watanzania ambao wanatufuatilia muda huu. Katika kikao chake cha jana, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea na kujadili pendekezo la kuitishwa kwa mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa. Na hii imetokana na kikao cha kawaida kilichofanyika tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2021 cha Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, ambacho pamoja na mambo mengine kilijadili na kupitisha mapendekezo ya marekebisho ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020. Lengo la marekebisho hayo ikiwa ni kama ifuatavyo. Namba 1, kuongeza kasi na ufanisi wa kazi za chama na utekelezaji wa maamuzi ya vikao. Namba 2, kukiwezesha Chama cha Mapinduzi kupata viongozi imara, waadilifu, wenye uwezo mkubwa katika kuongoza na kusimamia majukumu ya serikali za mitaa kwa ufanisi. Namba 3, kuongeza na kuimarisha udhibiti wa chama kwa viongozi wake wanaochaguliwa kuongoza na kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kupitia serikali za mitaa. Namba 4, kuimarisha nguvu ya chama katika kukabiliana na kudhibiti vitendo vya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Na namba 5, kuongeza uwakilishi wa jumuiya za CCM ngazi ya kata kwenye mkutano mkuu wa CCM wa wilaya na kurekebisha itifaki ya uwakilishi unaofanana na wenye viti na makatibu wa jumuiya za CCM wa ngazi ya mkoa kuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa na wa ngazi ya wilaya kuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mujibu wa katiba ya CCM, mamlaka ya kupitisha na kurekebisha katiba ya Chama cha Mapinduzi yapo mikononi kwa mkutano mkuu wa taifa wa CCM chini ya ibara ya 99 kifungu kidogo cha 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la mwaka 1977 inaeleza, na naomba kunukuu kama ifuatavyo: bila kuathiri uwezo wake, mkutano mkuu wa CCM Taifa unaweza kukiagiza kikao chochote cha CCM kufanya kazi yoyote ya mkutano mkuu wa CCM wa taifa isipokuwa kazi zifuatazo: A, kutunga au kubadilisha sehemu yoyote ya katiba ya chama. B. Uchaguzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa chama. C. Uteuzi wa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na D. Kumthibitisha mgombea urais wa Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania mnaotufuatilia kupitia vyombo mbalimbali, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imeazimia katika kikao chake cha jana tarehe 11 Machi 2022 kuwasilisha kwa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa pendekezo la kuitishwa kwa mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa kwa ratiba ifuatayo. Tarehe 31 Machi, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa itakutana, na siku hiyo hiyo tarehe 31 Machi mwaka 2022 Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ya CCM Taifa itakutana siku hiyo hiyo, lakini tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022 mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa utafanyika, na vikao vyote hivyo vitafanyika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi jijini Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, katika hatua nyingine, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imepitisha mpango wa Chama cha Mapinduzi kuhusu maadhimisho ya kumbukizi ya kitaifa ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama tunavyofahamu kwamba mwaka 2022 tunaadhimisha kumbukizi ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa kiongozi mahiri, mzalendo, mwanamapinduzi wa kweli hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa kwanza wa TANU na hatimaye Chama cha Mapinduzi, ambaye alizaliwa tarehe 13 Aprili mwaka 1922 katika kijiji cha Mwintongo, wilaya ya Butiama, mkoani Mara, na kufariki tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999. Fikra za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, utu, uongozi na mchango wake usio kifani katika maisha ya Watanzania na nchi nyingi za bara la Afrika, bado matendo yake yanaendelea kuishi, akiwa ni mpigania uhuru wa Afrika, mwanasiasa mahiri, mwana mapinduzi, mwanafamilia, mpenda maendeleo ya watu, mchumi na mwana falsafa. Hadi leo Tanzania na dunia kwa ujumla inamkumbuka hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla na baada ya uhuru wa Tanganyika na Zanzibar na hatimaye muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliofanyika tarehe 26 Aprili mwaka 1964 kutokana na utumishi wake uliotukuka ndani ya taifa letu, lakini katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Katika hatua hii, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imeridhia na kuelekeza kufanyika kwa mdahalo wa kitaifa ambao utakumbushia mema na mazuri yake kwa kuzingatia tulipotoka, tulipo na tunapoelekea, huku tukitafakari kama taifa namna ambavyo tunaendelea kuishi katika nadharia za kiuongozi na umashuhuri wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mdahalo huo utafanyika Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Kibaha mkoani Pwani, na utahudhuriwa na wanazuoni wa masuala ya siasa, uchumi, uongozi na utawala bora, baadhi ya watu mashuhuri waliofanya kazi na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, vijana wa makundi rika, kike na kiume, viongozi na watendaji wa serikali, taasisi za elimu ya juu, taasisi za fedha na mashirika yasiyo ya kiserikali, viongozi wa dini pamoja na taasisi zinazosimamia maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania Ambao wanatufuatilia muda huu. Katika kuenzi mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kizazi cha sasa na baadaye, Kamati Kuu imeelekeza mawasilisho yote yatakayotolewa yatakuwa ni mali ya Chama cha Mapinduzi ambayo yatatumika na kuyawekea kumbukumbu katika maktaba ya kudumu itakayokuwa ni sehemu muhimu itakayotambulika kama miaka 100 ya kumbukizi ya kuzaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kuzingatia umuhimu wa kutunza na kuenzi kumbukumbu muhimu za viongozi wakuu waliotuletea uhuru ndani ya nchi yetu, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imeelekeza kuendesha mdahalo wenye maudhui kama hayo kwa hayati Abedi Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mwana mapinduzi wa kweli aliyeuawa na wapinga maendeleo tarehe 7 April 1972 Kisiwandui mjini Zanzibar, ambapo mwaka huu hayati Sheikh Abedi Amani Karume anatimiza miaka 50 tokea kuuawa na wapinga maendeleo. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania mnaotufuatilia muda huu, mwisho, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuunda tume ya kufuatilia matukio mbalimbali ya uhalifu na kupelekea baadhi ya Watanzania kuuawa katika mkoa wa Mtwara na Tanga wilaya ya Kilindi. Katika hatua hiyo, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeielekeza serikali kuangalia upya mwenendo wa jeshi la polisi nchini ambao umekuwa hauridhishi na kulalamikiwa na wananchi kutokana na matendo yanayofanywa na baadhi ya maofisa na askari wa jeshi hilo kinyume na mwongozo wa utendaji wa kazi za jeshi la polisi. Nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Karibuni sana. Karibuni, kama kuna maswali nakaribisha. Naam.